Ni Septemba 2 mwaka 2021. Karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuangazia mechi za kwenye kufuzu kombe la dunia. Tanzania imeanza vyema kibarua cha makundi kuwania kufuzu kombe la dunia la Qatar baada ya kulazimisha sare ya bao 1-1 na wenyeji wao DR Congo mchezo wa kundi J. Mohamed Mohamed kutoka uwanja wa TP Mazembe anakuja na taarifa ya kina.
Mchezo wa kufuzu kushiriki michuano ya kombe la dunia kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na DR Congo umemalizika katika dimba hili la TP Mazembe hapa mjini Lubumbashi, tukishuhudia timu zikitoka sare ya kufungana bao 1-1, magoli yote yakiwa yamepatikana kipindi cha kwanza. DR Congo ndio walikuwa wa kwanza kupata bao, lakini Simon Msuva akaisawazishia timu ya taifa ya Tanzania mpaka wanakwenda mapumziko. Kulikuwa ni 1-1, lakini waliporejea dakika 45 za kipindi cha pili mpira ulibalance, hakuna timu ambayo iliweza kuona lango la mwenzake.
Ujumla mechi ilikuwa ngumu na kama mnavyojua kwamba tulikuwa ugenini na tulikuwa tunacheza dhidi ya wachezaji wakubwa, na ukiangalia Tanzania kwenye FIFA rank na wao wenzetu wako juu kuliko sisi. Kwa hiyo tuliwaheshimu kama wakubwa kuliko sisi, lakini pia tulienda kujitolea zaidi kuona kwamba na sisi pia ni wachezaji wakubwa, na ili kuonyesha ukubwa wetu lazima tucheze mechi kubwa kama hizi ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo na kitu kikubwa tumeweza kupata kile ambacho tulikuwa tunakihitaji tukiwa away.
Mchezo ulikuwa mzuri kama walivyoona, na kengine mimi naweza nikasema tunamshukuru Mungu kwa sababu bila Mungu tusingeweza kupata matokeo haya, kwa sababu Watanzania wanatuombea, wapo nyuma yetu. Tunafurahi kwa kweli. Kwa ugenini tunafurahi, sio matokeo mabaya.
I think in the beginning of the game, Congo did not have much respect for Tanzania, but when the game moved on, they were like Congo, these Tanzanians, they can play football, so they have to give us more and more respect. We made one mistake and they scored, and I like the way our player responded, because after the goal, we start even to play better and create nice chances, and after 10 minutes we scored to 1-1.
Tanzania inarejea nyumbani ikiwa kifua mbele kwenda kukutana na Madagascar katika mchezo unaofuata ambao utachezwa hapo tarehe 7 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kutoka hapa katika dimba la TP Mazembe, mimi Mohamed Mohamed wa Azam TV.
Baadhi ya Watanzania wamefuatilia mchezo huu katika mabanda maalum ya kuonesha kabumbu. Pamoja na mambo mengine, wameonekana kuridhishwa na mwanzo mzuri huu kwa Taifa Stars.
Tunaona kwa matokeo haya ni dalili njema kwa timu ya taifa za Tanzania kuweza kupata matokeo mengine huko mbeleni. Na kitu cha msingi ambacho nakiona, kocha ajaribu kuwapa mazoezi zaidi wachezaji ili waweze kuwa fiti kujiandaa mchezo ambao mengine inayokuja. Lakini kwa matokeo ya leo ni matokeo mazuri, sare ya 1-1, hii inaweza kutufanya sisi tuweze kupata matumaini ya kuweza kusonga mbele zaidi.
Kiukweli mchezo ulikuwa mzuri, tumefurahi wote wa Tanzania wote, nchi nzima nahisi wamefurahi. Paka hapa asilimia kama 70-80 naona timu inaweza ikafuzu Madagascar. Kundi letu gumu, timu ngumu ilikuwa ni hii, na nafikiri maandalizi yaongezeke ili kuhakikisha tunafuzu. Yaani kwenye hili tuachane na mengine ya Usimba na Uyanga, lakini kwenye hili tuungane ili tuweze kufikisha timu pale inapohitajika. Wachezaji wamecheza vizuri.
Hawajacheza kama kawaida yao kwa uoga. Leo naona wamejiamini zaidi na ndio maana tumeweza kufungwa goli na tukasawazisha. Pamoja Msuva alikosa goli la wazi wazi, lakini tunashukuru ameweza kupiga nje ya box na akashinda. Kwa hiyo namshukuru Mungu, tunasubiri na Madagascar hiyo tarehe 7, najua tunaweza tukafanya maajabu zaidi.
Tanzania mpira unabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Muunganikano unakuwa ni mzuri. Tunaamini kwa mwanzo huu tunaiona Tanzania kwa mbali zaidi kwenye mpira.
Timu ya taifa ya Harambee Stars imeshindwa kutumia vyema uwanja wa nyumbani baada ya kulazimisha suluhu na Uganda The Cranes, ikiwa ni mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia la Qatar mwaka 2022. Mchezo huo ulipigwa katika uwanja wa Nyayo majira ya saa 10 kamili, na mwenzetu Timzo Kalugira aliyopo Nairobi anakuja na taarifa hii.
Mchezo huo ulipigwa katika dimba hili la Nyayo na ulikuwa ni mchezo wa kusisimua. Timu zote Kenya na Uganda waliweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini wote hawakuweza kutumia hata nafasi moja, hivyo kupelekea kumalizika mchezo huo kwa suluhu. Lakini kiufundi dakika 90 zilikuwaje? Tupate kuwasikiliza makocha pande zote mbili.
We are the team in transition in any way. You will see yourself Barcelona after Messi and Uganda after Onyango, and several players that have retired. So when you have that in mind, we are a team in transition that need to find a formula how to operate. Many quality players have retired, and we have found replacement as a nation football-wise. We are finding replacement.
Safu yetu ya ulinzi imefanya kazi nzuri sana. Mganda amekuja na wachezaji ambao ni wazoefu. Ali Daucho, wachezaji wao wote ukiwaangalia ni wachezaji ambao wamekuwa wakicheza pamoja. Kwa hivyo utapata kwamba walikuwa na advantage, wametoka kucheza mechi ya kirafiki Ethiopia juzi, utapata kwamba wamekuwa na huo uzoefu pamoja. Kwa hivyo nasema si mbaya, tungetaka pointi zote tatu, lakini tunashukuru kwa pointi moja. Sare ni kabumbu, na tumeanza hatua, safari yote inaanza na hatua moja. Sisi tumeanza na pointi moja. Siwezi nikasema tumepoteza pointi, tumepata pointi moja katika hii mechi, maana ilikuwa mechi ngumu. Tunaenda Rwanda leo usiku, tuko na Rwanda tarehe 5. Kwa hivyo pia tukienda Kigali tunajaribu kuangalia kama tunaweza zoa pointi tatu.
Mchezo unaofuatia kwa timu ya Uganda watakuwa nyumbani katika uwanja wa St Mary's Kitende Septemba 6 kuwakaribisha timu ya Mali, huku timu ya Harambee Stars ya Kenya wao wakiondoka usiku kuelekea kule Rwanda tayari kwa kuivaa timu ya Rwanda. Kutoka hapa Nairobi, Kenya, Sports Daily Team Karugira, Azam Sports.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekabidhi dola za Kimarekani 100,000 kama sehemu ya udhamini wake wa klabu bingwa ya wanawake maarufu CECAFA Samia Cup inayoendelea Nairobi nchini Kenya. Fedha hiyo imekusudiwa kutumika kama zawadi kwa bingwa atakayepata dola 30,000, mshindi wa pili dola 20,000, mshindi wa tatu dola 10,000 na zitakazosalia zinakwenda kwenye mchezaji bora, golikipa bora, waamuzi pamoja na timu yenye nidhamu. Rais wa CECAFA Wallace Karia anaeleza kwa nini udhamini huu ni kwenye klabu bingwa na si mashindano mengine.
Namna ya kuomba, nifikiria nitamuombaje mama, nimwambie wanaume, klabu bingwa wanaume wanapewa zawadi, je, klabu bingwa wanawake? Akakubali. Kwa hiyo tuna mashindano sio hayo tu, kwa sababu mashindano mawili tu ambayo yanapata cash prize. Hii sasa Mama Samia, lakini na Mheshimiwa Kagame. Kwa hiyo na tuna marais wengi nchi yetu na eneo zoni yetu sisi ya East ina nchi 12 tukihesabu pamoja na Zanzibar. Kwa hiyo bado tuna marais wengine wamebaki ni marais wawili. Na mashindano sisi yaliyobaki tuna vijana wa kiume under 15, under 17 na under 20, lakini na under 23. Lakini pia tuna senior wanawake, tuna under 17 na under 20 wanawake. Kwa hiyo unakuta ni mashindano karibu 7.
Pengine kwa sababu hii pesa imetoka nchini Tanzania kwa rais wa Tanzania, inaleta chachu gani kwenye ligi ya soka ya wanawake?
Kwanza mimi nashukuru kwamba ligi yetu ya Tanzania ni nzuri. Ingawa matarajio yangu kabla ya kuja hapa nilijua labda Simba watakuwa na mashindano rahisi, lakini nimegundua pia kwamba kuna wenzetu kama Ethiopia, Uganda, Kenya wana timu nzuri. Kwa hiyo baada ya kuwa na mashindano ni kwamba sasa tutacheza ligi ili kuweza kupata qualification ya kuja kushiriki mashindano haya. Kwa tunacheza ligi tu, ilikuwa hatuna mwelekeo kwamba timu itaenda wapi. Kwa hiyo timu zitashindana sasa hivi kutafuta ile nafasi ili ziweze kuwakilisha nchi, na itakapowakilisha nchi angalau iweze kwenda kugombea hela ya mashindano haya. Bado mimi sijajitosheleza mimi kupata hela ya kugharimia zile ligi, udhamini wa kutosha. Siwezi kuja nikafikiria kwamba tutafute zawadi kwa bingwa, kwa sababu bado hata hizo timu sehemu kubwa mimi shirikisho ndo natoa hela. Kwa hiyo natafuta kwanza tuweze kupata mdhamini wa kuweza kuidhamini ligi, halafu ndio tutafute mdhamini au mdhamini wa kuidhamini ligi ndio awe na package pia ya kutoa zawadi.
Hongera kwa CECAFA. Tuhame kwenye mpira wa miguu tuelekee kwenye masumbwi ambapo bondia Hassan Mwakinyo na Julius Indongo leo wamepima uzito kuelekea pambano lao la kesho la kuwania ubingwa wa Afrika, African Boxing Union ABU. Mbali na Mwakinyo na Indongo, wengine waliopima uzito hii leo ni Tony Rashid ambaye anapigana na Bongani Malangu kutoka Afrika Kusini kuwania ubingwa wa Afrika ABU. Zoezi la kupima uzito limefanyika katika ukumbi wa Ubungo Plaza ambako ndiko mapambano hayo yatafanyika kwa siku ya kesho.
Naomba niwashukuru Watanzania wote ambao tuko pamoja nao wakati huu na wanasupport event yetu kupitia Azam TV na kusupport promotion yangu ambayo lengo lake pia ni kuendeleza vipaji vya maboksa wengine Tanzania na ikibidi Afrika kuwasaidia, kwa sababu bado kuna ugumu katika sehemu zetu za promotion. People will see tomorrow what I mean when I said I'm professional.
Waje mapema sana, mapema sana, kwa sababu sasa hivi na mapigo mapya naambiwa haikundi ile by way, yaani wakichelewa wakikuta tayari kashakuta nayo njiani, ina maana kwamba ni mapema, muda wowote, saa yoyote anakaa.
Mabingwa hao Hassan Mwakinyo na Tony Rashid ni kesho kunako ukumbi wa Ubungo Plaza. Kwa wapenzi wa ngumi kutoka mkoani Morogoro, kwa sasa wanajivunia kweli kweli ufalme huu wa masumbwi ambao punde tu bondia wao Twaha Kiduku ametoka kunyakua gari aina ya Crown, lakini kwa kesho wanasema uzalendo kwanza.
Mimi nampa nafasi kubwa sana Mwakinyo kwa sababu ana uwezo na amepigana mapambano mengi ya kimataifa, mengi sana ya kimataifa ambayo tumeyaona kwa macho, sio ya kuhadisiwa wala sio ya matangazo. Mwenyewe alishajitoa mwanga na kweli alikuwa amefanya vizuri katika sehemu ambayo alikuwa hajulikani, na kwa sehemu ambayo anajulikana kama kesho, na imani kabisa kwamba atashinda.
Nampa nani sana Mwakinyo ya ushindi. Mwakinyo atashinda tu kwa sababu Mwakinyo ni bondia mzuri na anayejitambua kwa kweli.
Ni kijana ambaye namwamini, yuko vizuri, kazi zake anazifanya nyingi, tunazikubali. Naamini pambano hili la kesho anaweza akashinda vizuri tu bila shida yoyote. Na hivyo tukiwa kama Watanzania wenzie tunampa big up sana na tunamuombea aweze kushinda vizuri ili pambano lake la kesho.
Nampa onyo anaenda kupigana na Mwakinyo, atakutana na KO moja mbaya sana. Yule mtoto kajiandaa, mtoto wa Kitanzania kajiandaa, mwambie ajiangalie sana. Nampa.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tunakwenda break. Mimi naitwa Ahmed Ali, tutarejea. Tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Bado tunatazama mpira wa miguu ambapo shauku ya wanamsimbazi kuelekea Simba Day Septemba 19 hakika ni kubwa kweli kweli. Kila ukimuuliza shabiki wa Simba utasikia akisema yalopita ni utangulizi, sasa shughuli yenyewe ndiyo inakuja. Crispin Malangu Hauli ametembelea mitaa ya Dar es Salaam kuzungumza na mashabiki wa Simba.
Tumefika maeneo ya makao makuu ya klabu ya Simba, wekundu wa Msimbazi, Simba Msimbazi, ambako mashabiki na wanachama wa Simba wamekuwa mara kadhaa wakikutana hapa wakiendelea na biashara ya kuuza jezi. Jezi unazoziona nyuma yao ni jezi ambazo ni za msimu uliopita.
Jambo hilo hatuna shida nalo na tunaombea tu kila la heri uongozi wafanye jitihada za makusudi watuletee timu ili tarehe 19 mambo yaende sawa sawa. Simba Day tarehe 19 hatari.
Kuandaa Simba Day ya Simba Sports Club huwa hatukosei siku zote, tunaandaa vizuri na sisi hatuigi. Na sisi tunavyozindua jezi hatukopi wala hatuchukui modo kuja kujaribu jezi. Na hizo viongozi wa Simba watumia busara zao kuleta wachezaji wavae jezi, kisha wanachama na wapenzi tuone ili tuweze kufurahika Simba Day.
Kwanza sisi ndio ni shughuli yetu. Wale wengine wanaiga tu, miaka yote wanatuiga sisi. Sisi ndio ni shughuli yetu. Ile ilikuwa kitchen party, hii harusi yenyewe. Kwa maana hiyo sisi wenye harusi yetu ndo tunaenda kufanya shughuli hiyo siku ya tarehe 19.
Kwanza Simba kwa sasa hivi sio Afrika Mashariki. Hatuwezi kuwazungumzia watani zetu wa jadi. Simba ni klabu kubwa. Simba ina uwezo sasa hivi wa kucheza timu yoyote, iwe Afrika, timu yoyote iwe Ulaya. Wanapokanyaga uwanja wa Mkapa panachimbika. Kufa kitu cha kawaida kwa timu ya Simba. Timu yoyote itakayokuja, sio Afrika, hata Ulaya, wakikanyaga uwanja wa Mkapa Kutoka ni vigumu kwa sababu ule ni uwanja wa machinjioni.
Tutaraji makubwa kama walivyosema wao, na jambo ni la kusubiri na kuona nini kitajiri. Langu jina Crispin Malangu Wauli, mkombozi wa ng'ambo wa Azam Sports.
Crispin Marangu Hauli, kitchen party imepita, sasa ni harusi. Nani anaolewa ni swala la kusubiri na kuona. Lakini huko mkoani Lindi, mashabiki na wapenzi wa Simba na wenyewe wanasubiri kwa hamu siku ya Simba Day.
Tarehe 19 ndio siku ambayo inasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa Simba Sports Club, ikiwa ni Simba Day, ambapo wapinzani wao walikwisha kamilisha jambo lao, lakini wao tarehe 19 ndiyo siku yenyewe. Kuelekea Simba Day, mashabiki wa Simba hapa mkoani Lindi wanatoa neno.
Wao wanatoa katika mitandao ambao sitaki hata kuwataja jina lao. T-shirt mara hapa pana kitunguu, hapa pana nyanya, mara huku kuna sijui kitu gani. Yaani wanatukebei sisi kwamba majezi yetu sisi yanakuwa hayana maana. Sasa wataona kiama kinachotaka kutokea kwenye majezi yetu sisi. Yatakuwa hayatokei hapa Tanzania.
Tuna uhakika kujaza uwanja. Sisi hatuendi uwanjani kwenda kutangaza sare kama wenzetu. Sisi tunayo timu yetu, tuisajili vizuri na timu yetu sisi kuivunja bado na ubora ule ule. Yeah. Ina uzoefu ndani na nje.
Bango kwa Dar es Salaam kama kawaida. Sisi kila mwaka tunatoka na basi huku. Tunaenda zetu Dar es Salaam katika Simba Day. Unaona? Sio mambo ya kulangania kulabdia, ni mambo ya uhakika.
Yote kwa yote, tuendelee kusubiri tuweze kuona tamasha lenyewe litakuwaje. Je, uwanja utajazwa kama ambavyo mashabiki wanaahidi? Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Watu wa Lindi hao, ndugu zake na Fatma Chikawe. Bana, tuhame sasa kwenye matamasha, tuelekee kwenye kambi ya Azam FC huko Ndola, Zambia, na mwenzetu James Samuel anatuarifu nini kinaendelea.
Ni mazoezi ya mwisho ya kikosi cha Azam FC kabla ya mchezo wa kirafiki na Zesco United hapo kesho. Ni session moja tu ya mazoezi toka jana mpaka ileo, na wanafanya ileo kwa saa moja baada ya kufanya mazoezi ya kustua mwili, wakafanya mazoezi ya viungo, wakauchezea mpira kidogo kitaalamu, wanafanya cool down, na kiongozi wa hiyo cool down ni mwalimu Vivie Bahati. Kwa mengi na maelezo ya kina zaidi kuhusiana na timu, tumekutana na mkuu wa kitengo cha habari cha Azam FC Thabit Zakaria. Kikosi cha Azam FC kipo katika nyakati zake za mwisho hapa mjini Ndola. Maandalizi haya na jinsi kikosi kinaendelea, hali ikoje?
Kama ambavyo mwalimu amekuwa akisisitiza kwamba hizi mechi lengo lake sio kupata matokeo, ni kuangalia maendeleo ya timu yake kutokea alivyoanza mazoezi hadi sasa. Mechi ya kwanza kabisa alikuwa anaangalia maendeleo ya mwili baada ya mazoezi magumu ya mwili. Baada ya hapo akafanya mazoezi ya speed kidogo na akaja akapima kwenye mechi iliyofuata dhidi ya Kabwe Warriors, na sasa kidogo ameanza kugusagusa mpira, kwa hiyo atataka kuangalia namna gani wachezaji wanacheza kwa nidhamu katika maeneo ambayo wanaelekezwa, hasa wanasema ile between the lines.
Siku kadhaa mbele mtacheza mchezo wa kimashindano na ni hatua ya awali ya kombe la shirikisho. Kwa mtazamo wako na namna ambavyo unaviona kikosi chako, maandalizi haya, kuna wiki moja iliyobaki, ni toshelevu kuelekea michezo hiyo miwili?
Mwalimu anasema anafanya kila analoweza kuwezekana kwa sababu hakuna muda unaotosha kila siku. Yaani hakuna chochote kinachokamilisha kwenye nyanja yote ya maisha. Kila kitu mtu angependa apate zaidi kuliko alicho nacho. Kwa hiyo katika mazingira mengine ungeweza kusema zaidi ya hapo, lakini program mwalimu alijua mechi iko tarehe hiyo, kwa hiyo alitengeneza program ambayo itafika mpaka wakati huo mambo yakae sawa sawa. Haya mambo mengine yaliyoingia katikati kama wachezaji kwenda kwenye timu za taifa na nini, mambo ambayo yalijulikana pia.
Ni ndani ya uwanja wa Levy Mwanawasa na haya ni mazoezi ya mwisho ya kikosi cha Azam FC. Mimi ni James Samuel kutokea Ndola.
Kikosi cha Mbeya Kwanza iliyopanda ligi kuu msimu uliopita kimepiga kambi kwenye bonde la Mwakaleli lililopo wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, kikiendelea na maandalizi ya ligi kuu bara msimu ujao, huku kikifurahia mandhari na mazingira ya baridi yanayopatikana eneo hilo. Na taarifa zaidi Kakuru Msimu.
Ili kuwafikia Mbeya Kwanza ya kupasa kutumia mwendo wa takriban saa moja na dakika kadhaa hivi kwa barabara ya vumbi kutokea Tukuyu mjini hadi Mwakaleli. Utulivu na hali ya hewa ya eneo hili ndio imetajwa kuwa kivutio kikubwa cha kuweka kambi kwa maandalizi ya msimu ujao. Kocha mkuu Hassani anaeleza kuwa kambi hiyo itaendelea hadi Septemba 10 mwaka huu.
Sehemu ya baridi na haya mazingira ya hapa, oxygen ni nyingi. Ukifanya mazoezi kwenye oxygen nyingi, manake unafaidika sana.
Unafaidika sana kwa sababu kipindi hichi cha baridi kinawasaidia wachezaji kutumika muda mrefu bila kuchoka. Naam. Usajili ni mchanganyiko, pako wachezaji wazoefu na pako wachezaji ambao wamepandisha timu na wenyewe wana uwezo wa kucheza, na haya maandalizi ambayo tunafanya nategemea watafanya vizuri kwenye ligi. Naam. Hii awamu ya kwanza timu pazuri itatufanya timu iendelee kuikaa sehemu nzuri kabisa.
Kwenye uwanja wa mazoezi shule ya sekondari Mwakaleli, wachezaji wameonekana wakiwa na ari ya kuendelea na kambi. Wengi wao ni waliosaidia kuipandisha timu hiyo ligi kuu.
Toka tumepandisha timu mpaka kufikia hapa. Kiujumla tunafurahi kwa pamoja mpaka leo hii tukiwa tuna muunganiko ule ule, hamna mabadiliko mengi sana katika timu. Kwa hiyo tunafurahi kwa pamoja.
Lakini pia tumepata vitu vingi kwa sababu huku tumekutana na hali ya hewa ambayo ni tofauti kidogo na Mbeya mjini. Huku kidogo kuna baridi, lakini kuna muda tunapata muda wa kufanya mazoezi kwenye jua kama hivi. Kwa hiyo kiukweli tumegain kitu.
Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Wakati Mbeya Kwanza wakiwa huko Mwakaleli, Geita Gold FC wenyewe wako mkoani Shinyanga.
Mtazamaji wa Azam Sports, hapa ni katika dimba la CCM Kambarage mkoani Shinyanga, ambapo kikosi cha Geita Gold FC wapo hapa kwa kambi ya wiki mbili. Hii ni maandalizi ya kuelekea mchuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara 2021 2022. Tumefika katika dimba hili kuzungumza na viongozi wa timu hii kuelekea michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kocha msaidizi wa kikosi hiki Felix Minziro amebainisha namna maandalizi yalivyo.
Tumepata muda mzuri wa maandalizi na tumekuja Shinyanga, nadhani duniani kote mara nyingi wanafanya hivyo. Pre-season naona kwamba tuiondoe timu pale nyumbani tuje kwenye sehemu ya ugenini ambapo sehemu tulivu, na kweli hapa Shinyanga tuko sehemu tulivu na tunakwenda vizuri. Kikubwa ni kwamba nadhani baada ya hapa pengine tutapata mechi mbili tatu, kama mnavyoona mwenyewe ni mechi ya kujipanguza vijana hawa.
Tumefikia tamati ya Mshikemshike viwanjani kwa siku ya leo. Tukalale. Mimi naitwa Ahmed Ali, kwa heri.